Mambo vipi mtazamaji wa Simulizi Media? Hisia kubwa zaweza kuibuka kati ya Wakenya na mwigizaji Jackie Matubia. Ikiwa tarehe 19 Julai, Jackie Matubia aliweza kupakia picha ya mwanae Zari ambaye ameweza kutana 7 years old, na kuna maneno ambayo Jackie Matubia aliweza kuyanukuu juu ya picha hiyo ya mwanae Zari ambayo aliweza kuzua mjadala mkubwa. Mwanzo tukumbuke mtoto huyu Zari siye mwanae Blessing Lungaho bali mtoto wa ex-boyfriend wake Jackie Matubia. Mpenzi mtazamaji, kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram Stories, mwigizaji Jackie Matubia aliweza kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa mtoto wake na kuposti picha moja na kisha kuyanukuu maneno haya: "May God always bless your dad and I that we may never lack in order to always keep that smile." Basi tunafahamu kuwa katika mahojiano au interview moja naye Diana Marua, Jackie aliweza kufichua kuwa waliweza kuachana na baba Zari miaka kama 3 hivi iliyopita. Aliweza kusema kuwa baby daddy wake wa kwanza alimwacha na aliweza kufichua kuwa alipata serious depression wakati huo. Aliweka wazi kuwa ndoa yao ilipofika tamati, bwana yake alimwacha bila chochote na ilibidi anunue gondoro ambayo yeye na mtoto wake Zari wangeweza kulalia sababu hawakuwa na chochote kile. Nikianukuu maneno yake Jackie alisema hivi: "It was a very tough time and by then I was just at home since I had no job and I could look around me and it was just an empty house with nothing." Matubia pia alizidi kueleza kuwa hakuwa na njia nyingine ila kubaki strong for her daughter na alitaka kumpa Zari hope katika wakati huu mgumu. Ila sasa hivi Jackie anamshukuru Mungu kwa kuwa engaged kwa Blessing Lungaho ambaye pia wana mtoto wa kike kwa jina Baby D. Hivi kulingana na maneno yake Jackie Matubia, may God always bless your dad and I that we may never lack in order to always keep that smile. Mpenzi mtazamaji, hivi unafikiria kuwa wana co-parent? Hivi uhusiano wake na baby daddy wake wa kwanza uko sawa au vipi? Manake kulingana na interview hiyo inaonekana kuwa breakup yao ilikuwa moja ya hatari sana na hawakuweza kuelewana wakati huo. Hivi unadhani kuwa wanaelewana sasa hivi na wanafanya co-parenting au vipi? Fika kwenye comment section tuweze kusemezana zaidi kuhusu swala hili. Mpenzi mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa. Usisahau kulike video hii kisha tupatane tena kwenye taarifa na uhondo ujao. Hii ni Simulizi Media, karibu tena.